Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo tena biidhnillahi subhanahu wa ta'ala amenipa fursa hii ya kuweza kuendelea na somo letu la hukumu za Qur'ani la kuweza kufahamishana namna kuisoma Qur'ani vizuri. Darasa letu la leo la kujua alifu mpaka ye kuna herufi ngapi? Alifu mpaka ye kuna herufi 28. Twende kwa pamoja katika hatua zetu hizi tatu ili tujue alifu mpaka ye kuna herufi ngapi. Hatua yetu ya kwanza tumeshaziandika. Hatua yetu ya pili ni kuzisoma. Alif, B, T, T, Jim, H, Kh, Dal, Dal, R, Z, Sin, Shin, Swad, Dad, T, D, Ain, Ghain, F, Kaf, Qaf, Lam, Mim, Nun, Waw, He, Lam, Alif, Hamza, Ye. Tunakwenda hatua ya tatu ya kuzihesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kwa nini tumezihesabu 30 na mimi nimesema 28? Kwa sababu lam alif, lam inarudi kwenye lam nyenzake na alif inarudi kwenye alifu nyenzake na hamza inarudi juu ya alifu. Darasa letu kwa leo linaishia hapa. Tutakuja biidhnillahi subhanahu wa taala na kuendelea nuni ya sakna na tanwini ikikutana na hizi herufi 28 kuna hukumu ngapi? Msiache kunisubscribe kwenye chaneli yangu ya Tahajjud TV. Wa ila huna aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ila liqai maratan ukhra.